And welcome back. The High Court has now suspended the controversial 2.1 billion shillings roads deal between Nakuru County and the National Youth Service. The court has certified as urgent a petition filed by Paul Muchiri and Kefa Omuyoma, who had said that the agreement was entered without procurement process and public participation. The two wanted the court to issue conservatory orders suspending the county and NYS from operationalizing the deal that was entered on the 7th of November. They further wanted the county barred from approving or realizing any payments to NYS until the petition was heard and determined.
They must make.
Yangu ni kushukuru koti kwa sababu juzi tumekuwa hapa na tukalalamika, tukasema ya kwamba County Government of Nakuru baada ya pesa kutoka kwa national government, na hizo pesa zinatakikana zije zifanye kazi hapa, wao walikuwa wamechukua hizo pesa alafu wanarudisha kwa national government through NYS na through the Ministry of Public Works. Na tukalalamika tukasema ya kwamba kuna ule mkataba wa jinsi procurement inatakikana kufanywa, na tukasema ya kwamba huo mkataba hauwezi kwa njia yoyote ile dhulumiwa na mtu ati kwa sababu yeye ni governor ama kwa sababu yeye ni executive.
Tulienda kotini na oda imetoka na ikasimamisha hiyo mpangilio yote. Sasa kile kiko ni mwaka ujao Januari 19 ndio sasa county government pamoja na County Assembly ya Nakuru na National Youth Service tutakutana kotini ili waelezee kama raia walihusishwa kwa hiyo mpangilio.
The government has issued a stern warning.